Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalu salati wa atammu taslim ala habibina wa sayyidina wa shafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi al-ghurr al-mayamin. Wa ba'd. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tukawa pamoja katika mwanzo wa hii halaka, katika sehemu ya kwanza ambayo kwamba itakayozungumziwa maneno ambayo kwamba yatakayomnufaisha na kumfidisha, kumpa faida kila Muislamu na kila muumini. Halaka nyingi zitawepo zinazungumziwa katika kipengele hiki. Kuna sehemu ya kwanza na sehemu ya pili na kuendelea. Lakini lengo kuzungumza zile adabu. Adabu maana yake zile sunna ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa akizifanya. Kuna adabu ambazo kwamba ukiingia pengine msalani, kuna adabu ambazo kwamba wakati wa kutawadha, kuna adabu ambazo kwamba kabla ya kuswali sunna zile na kuendelea, na kuna sunna nyingine nyingi tu, na kuna adabu ambazo kwamba zilizokuwa ndani ya swala. Lakini halaka yetu itakuwa inazungumzia nukta adabu. Tukianza na adabu dukhuli baitil khalai, adabu za kuingia msalani. Kwa sababu unapoingia msalani unatoka hapo unaenda kutawadha. Sasa kabla hujaingia kutawadha na unapotoka kutawadha unaenda kuswali. Kabla hujatawadha na kabla hujaswali, ukiingia msalani kuna adabu takriban 16 na zaidi. Sasa hizi adabu 16 tutazizungumza hapa, ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizitekeleza au akizifanya au akizitenda. Kwanza, kabla ya kuingia msalani, ili mtu ajitayarishe na kwenda kuchukua udhu na kwenda kuswali sunna, anastiri kichwa chake, yani asiingie msalani akiwa kichwa wazi. Moja, adabu ya kwanza. Adabu ya pili, anavaa viatu, kwa maana asiingie msalani akiwa hana viatu. Adabu ya pili. Vile vile adabu ya tatu, vile vile aingie msalani na mguu wa kushoto. Adabu ya tatu. Adabu ya nne, aseme haya maneno haya: bismillah allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia msalani anasema maneno haya. Kuna riwaya imekuja allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Kuna riwaya nyingine imekuja bismillah allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Kwa hiyo hadithi hizi kwa kuzikusanya ili ziwe pamoja, sasa isipatikane lile taarud, wanasema taarud, mgongano. Sasa tunazikusanya hizi pamoja, ile ya kule na ya huku, tunasema kwamba Mtume alikuwa akiingia anasema bismillah, kwa jina la Mungu, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, haqi inni a'udhu bika, haki yangu mimi najilinda kwako, minal khubuthi wal khaba'ith, kutokana na mashitani wabaya wa kiume na mashitani wabaya wa kike ambao waliokuwa au wanaokuwa mule msalani chooni. Hii ni adabu ya nne. Mtu anasema maneno haya, bismillah allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Akishaingia mule msalani chooni, adabu ya tano, ile nguo yake anaivuta taratibu. Adabu maana yake ni sunna. Sunna yani vile ambavyo alivyokuwa akivifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, adabu zile, adabu zinaitwa. Isipokuwa tu katika swala zinaitwa sunna. Katika swala kuna sunna kablia, baadia, lakini huku kwa kuwa msalani zinaitwa adabu, ndio sunna hizo hizo. Kwa hiyo adabu ya tano, mtu anapoingia msalani Anavua nguo yake kitaratibu, sababu inawezekana akaingia mule akavua kwa haraka haraka, pengine kuna mkojo na kuna vitu vingine, nguo ile ikaingiliwa na najisi. Kwa hiyo anavua nguo yake taratibu, alafu anakaa. Adabu ya sita vile vile pale anapokaa asicheze, alla ya'batha, asichezee chezee, asichezee labda marumaru, asichezee labda bomba, wala asichezee labda maji, atulie. Adabu ya saba vile vile alla yandhura ila sama, akiwa msalani asiangalie juu, asiangalie mbinguni, atulie. Vile vile alla yatakallama bighairi dharura, asizungumze bila ya dharura. We fulani unafanya nini? We fulani uko wapi? Kama inatokea dharura, labda hakuna maji, bwana niletee maji, ruhusa kuzungumza. Au inatokea dharura, labda kuna sabuni anaitaka, ruhusa kuzungumza. Bila ya dharura tu haitakiwi kuzungumza akiwa msalani. Hii adabu ni ya saba. Unaweza ukajiuliza hizi adabu zina nini? Mwingine anaweza kukwambia si adabu si sunna tu. Lakini ujue kwamba kila sunna au kila adabu ambayo kwamba Mtume kaifanya, ikiwa njiani, ikiwa anaingia msalani, basi ujue hiyo adabu au hiyo sunna ina nuru. Ile nuru inakupelekea wewe ukawa na hamasa, ukawa na pupa ya kufanya matendo mema. Ile nuru na ile khairi inayopatikana katika kuitekeleza ile ibada ambayo ni ya sunna au ya adabu. Ndio maana riwaya imekuja katika riwaya tofauti kwenye hadithi wamepokea maimamu tofauti akiwemo Imamu Tabarani na Imamu Tirmidhi, inna an-nura idha dakhala fil qalbi infasaha wa insharah. Faqala as-sahaba, wakasema masahaba, hal fi dhalika min alama? Faqala sallallahu alaihi wasallam na'am. Mtume akamwambia at-tajafi an daril ghururi wal inabatu ila daril khuludi wal istidadu lilmauti qabla an-nuzuli. Maana ya hadithi kwamba Mtume aliwaambia maswahaba, hakika ya nuru ikiingia ndani ya moyo, nuru ikiingia ndani ya moyo, infasaha wansharah, ile nuru inakunjuka na inatawanyika. Ile nuru inapoingia inakunjuka na inatawanyika. Maswahaba akamwambia, je, kuna alama kwamba hii nuru imeingia ndani ya moyo wa mtu? Mtume akamwambia ndiyo. Alama ya kwanza, atajafi an daril ghurur, kujiweka mbali na nyumba ya udanganyifu, dunia. Kwamba mtu anajua mimi muda wote, siku yoyote mimi naondoka duniani. Na mtu anakuwa hana matarajio ya kwamba mimi nitaishi mpaka muda fulani, mpaka mwakani. Anajua kwamba mimi wakati wowote hapa nitaondoka duniani. Atajafi an daril ghurur wal inabati ila daril khulud, na kurejea kwenye nyumba ya milele akhera, kwamba ipo siku mimi akhera nitakwenda akhera na nitakutana na matendo yangu, kama mema ya kheri au mabaya ya shari. Na vile vile alama ya tatu Mtume akawaambia kujiandaa na kifo, wal istidadu lilmaut qabla an-nuzul, kabla ya kufika kile kifo. Hivi vitu ni alama ya kwamba mtu nuru imeingia ndani ya moyo wake. Sasa hii nuru inayozungumzwa maana yake nuru, ukisoma Qur'ani nuru, ukileta dhikri nuru, ukimswalia Mtume nuru, ukitoa sadaka nuru, ukiishi na jirani vizuri nuru. Kila jambo la kheri unalolifanya basi ujue hilo ni nuru. Sasa kila suna ya Mtume, tuko pale pale, kila suna ya Mtume au adabu hizi tunazozisema hizi, kila sunna au adabu basi ni sababu ya kumuingizia mtu nuru katika moyo wake. Ile nuru inapokuwa nyingi, nuru moja kavaa viatu kaingia msalani, nuru ya pili kasema dua ya kuingia, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, kama tulivyosema. Nuru ya tatu kichwa chake kastiri, hajaingia kichwa wazi. Nuru ya nne kaingia na mguu wa kushoto. Nuru ya tano kakaa pale msalani akavua nguo kidogo kidogo. Nuru ya sita hajaangalia juu mbinguni. Nuru ya saba wala hajachezea chezea. Nuru ya nane tupo sasa hivi, alla yatakallama bighairi dharura, asizungumze bila dharura. Hizi zote ni nuru. Kila moja katika hii ukifanya wewe unakuwa na nuru katika moyo wako. Sasa ukitekeleza hizi zote wewe una nuru ngapi? Moyo wote unakuwa na nuru. Moyo unakuwa na nuru, unatanawar. Na moyo kuwa na nuru, kutanawar, maana yake moyo wako unakuwa unapenda mambo ya kheri.
Sasa hivi vyote tunavizungumza, hizi adabu za kuingia msalani na zitakazokuja baadaye, zinakupelekea wewe ukawa unapenda mambo ya kheri. Sijui kuna jambo gani unalolipenda wewe kama kupenda mambo ya kheri. Ukipenda mambo ya kheri maana yake unakuwa karibu na Mungu. Ukipenda mambo ya kheri maana yake unakuwa karibu na Mtume. Ukipenda mambo ya kheri maana yake wewe unakuwa katika wapenzi wa Mungu, wanaopendwa na Mungu. Sasa ili wewe upende mambo ya kheri, hizi adabu tunazozizungumza, unakuwa na nuru katika moyo wako. Katika kipengele au tupo katika adabu ya 8, kwamba mtu asiangalie mbinguni na wala asichezecheze. Adabu ya 9, pale anapofanya haja, akiwa anafanya haja, yani sunna, atumie namna au mbinu hii. Ukimaliza mkojo wake, akimaliza kufanya haja, basi afanye mawili: imma avute ile bomba kwa mwanamme, avute, pengine umebakia mkojo, Kiarabu wanaita istibra, istibra Kiarabu, yani anavuta ile bomba ili mkojo umebakia au haujabakia. Hii vile vile ni katika adabu sunna, isije anatoka pale baadaye mkojo ule unatoka tena. Vile vile katika miongoni mwa adabu, au kama hajatumia njia hii basi ajikooze. Ndio maana utakuta watu wengine msalani wanajikooza ile ile maana yake ni katika adabu kutaka kufahamu, je, mkojo upo umebakia au haujabakia. Na njia mzuri zaidi ni kujikohoza, na zipo njia zingine za kujua kwamba upo au haupo. Almuhimu hii ni katika miongoni mwa adabu. Katika vile vile miongoni mwa adabu, anastanji, akimaliza kustanji anachukua mkono wake anajisafisha, anasugua kama pale chini au pale kama pembeni kwenye ukuta, au kama atachukua sabuni ataosha. Alafu wakati huo huo anasugua ule mkono baada ya kustanji na mkono wa kushoto, anasema maneno haya ndani ya moyo: Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish. Anasema haya maneno ndani ya moyo wake, asiseme kwenye ulimi, asiseme katika ulimi wake, ndani ya moyo, kwa sababu ukiingia msalani kumtaja Mungu kwenye ulimi haitakiwi. Mule msalani sehemu ambayo ni chafu, uwezo ukamtaja Mungu. Lakini maulama wakasema, miongoni mwao Imam al-Ghazali, miongoni mwao Imam al-Haddadi na wengine, kupitia haya maneno anasema maneno haya: Allahumma tahhir qalbi, wewe Mwenyezi Mungu haki na kuomba, Allahumma tahhir hassin farji min al-fawahish, Allahumma tahhir qalbi min an-nifaqi wa hassin farji min al-fawahish. Ewe Mwenyezi Mungu nakuomba usafishe moyo wangu kutokana na unafiki, nisiwe mnafiki, moyo wangu mimi usiwe na unafiki, nisiwe na sifa ya unafiki. Wa hassin farji min alfawahish, au hassin farji anil fawahish, na ihifadhi tupu yangu na uchafu, nisiwe mchafu, nisiwe mzinzi, nisizini, nisiwe mchafu, nisiwe napenda mambo machafu ya zinaa. Hii dua lakini anasema ndani ya moyo wake pale pale akiwa msalani. Kuchukua kupitia hii, ndio maana wakasema maulama baadhi yao, inafaa mtu akiingia msalani akamtaja Mungu, lakini ndani ya moyo wake, sio kwenye ulimi. Kwa hiyo ni adabu katika adabu ya 10. Adabu ya 10. Akiwa amestanji anachukua mkono wake wa kushoto anasugua pembeni, Allahumma tahhir qalbi min an-nifaqi wa hassin farji min al-fawahish. Vile vile katika miongoni mwa adabu, pale anapokuwa anastanji awe makini. 11, awe makini na zile rasharasha za mkojo zisimpate. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita makaburini, katika sahihi iliyokuwa katika hadithi iliyokuwa katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, marra sallallahu alaihi wasallam biqabrayn faqala innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin amma ahaduhuma fakana la yastatiru min al-bawl wa amma al-akharu fakana yamshi bin namimati fa akhadha sallallahu alaihi wasallam jaridatan ratbatan fagharaza fi kulli qabrin faqala sallallahu alaihi wasallam la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaybasa. Sadaqa Rasulullah. Maana hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliingia makaburini. Alipoingia sehemu ya makaburi, wanazikwa watu makaburini, makbara. Alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maswahaba, akasema hawa watu wawili waliokuwa kwenye haya makaburi wanaadhibiwa. Mtume anasema kulikuwa kuna watu wawili pale, akasema hawa wawili wanaadhibiwa. Alafu Mtume akasemaje? Wama yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi katika jambo kubwa kwa uoni wa watu, yani jambo ambalo kwamba kiasi ambacho ukilisema basi lile jambo katika jamii linaonekana jambo la kawaida tu, yani limezoeleka, yani mfano wake dhambi, alafu ile dhambi imezoeleka, ndio maana yake. Ndio Mtume alikuwa amekusudia hii. So ina maana lile jambo Hajamaanisha Mtume ma yuadhabani fi kabiri, na hawaadhibiwi katika jambo kubwa, lile jambo analolifanya sio kubwa kwa Mungu, kubwa kwa Mungu, na ndio maana dhambi inapatikana. Lakini alisema hivi, maana yake katika jamii lile jambo linaonekana kuwa ni dogo, watu wamelidharau, kumbe lina adhabu kubwa kwa Mungu mtu akilifanya. Mtume, maswahaba wakamuuliza, mambo gani wanaadhibiwa watu wawili? Mtume akamwambia mmoja wao kana la yastatiru min albaul, alikuwa hajiepushi na rasharasha za mkojo. Adabu ya 11 tunaizungumzia. Yaani akienda kufanya haja, zile rasharasha anakojoa, anafanya haja, pengine rasharasha za mkojo zinagonga kwenye simenti au kwenye malumalu au kwenye sinki, zinamrudia yeye katika mwili wake. Adhabu, unapata dhambi. Tena riwaya nyingine Mtume akasema inna ammata adhabi alqabri minhu, hakika ya uenevu wa adhabu ya kaburi, watu wengi waliokuwa kaburini wanaadhibiwa kwa sababu ya rasharasha za mkojo. Tumejizuka. Kwa hiyo nayo ni katika miongoni mwa adabu ya 11 kwamba mtu akiwa anafanya haja basi achunge rasharasha za mkojo. Huyu mtu alikuwa anaadhibiwa kwa sababu hii. Ama sababu ya mtu mwingine wa pili, huyu haipo katika kipengele chetu, lakini kwa kuikamilisha hadithi tu, Mtume akasema kana yamshi bin nasi amma al-akhar fakana yamshi bin namima, alikuwa anatembea kwa watu, anagombanisha watu, anachukua maneno ya huku anapeleka huku, na anachukua maneno ya huku anapeleka huku. Anaenda kwa huyo na mabane fulani anakwambia una tabia kadha kadha, alafu anaenda kwa huyo anamwambia fulani anakwambia tabia kadha kadha, wale wakikutana wanagombana, yeye hayupo. Kwa nini? Kwa lengo gani nafanya hivi? Kwa lengo ala wajhil ifsadi, kwa lengo la kwamba wale wasielewane, wapigane, wagombane na kuendelea. Hiki ni mtu wa pili aliyomzungumza Mtume. Sasa sisi tupo katika mada yetu kwamba ajiepushe na rasharasha za mkojo. Yaani zile rasharasha za mkojo akae nazo mbali. Akae nazo mbali. Zikimpata haram, anapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika miongoni mwa adhabu kubwa wanazoadhibiwa watu ndani ya kaburi, rasharasha za mkojo. Hii ni adabu katika adabu ambayo kwamba ni ya 11. Adabu ya 12 katika adabu ambazo kwamba mtu akiingia msalani inabidi azifanye, akimaliza pale kustanji na akasema maneno Allahumma tahhir qalbi min an-nifaq wa asn farji min al-fawahish, na akajiepusha na rasharasha za mkojo. Adabu ya 12, anavuta nguo yake kidogo kidogo, anakuja ananyanyua mpaka anafika juu, isiwe moja kwa moja tu kavua wu wakati wa kuvua na anavaa wu, anavua kidogo kidogo na anavaa kidogo kidogo. Hii ni adabu ya 12. Adabu ya 13, akimaliza hapo anatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam msalani anatoka na mguu wake wa kushoto. Kana idha dakhala qaddama rijlahu al-yumna wa idha kharaja qaddama rijlahu al-yusra sallallahu alayhi wasallam. Imekuja hivyo katika Shamail, kitabu cha Imamu Tirmidhi, Shamailu al-Muhammadiyya, kitabu cha Imamu Tirmidhi. Mtume alikuwa akiingia msalani anaingia na mguu wa kushoto kama tulivyosema katika miongoni mwa adabu zetu tulizosema za mwanzo mwanzo, na alikuwa Mtume akitoka msalani anatoka na mguu wa kulia, adabu ya 13. Riwaya nyingine imekuja Mtume sallama amepokea Imamu Tirmidhi hadithi, Mama Aisha anasema kana yujibuhu tayammunu fi kulli shay. Riwaya imekuja hivi. Riwaya nyingine kutoka kwa huyo huyo Mama Aisha aliyopokea Imamu huyo huyo Tirmidhi, kana yujibuhu tayammunu fi tatahhurihi wa tarajjulihi wa tanaulihi. Hizi riwaya zimegongana. Hii moja inasema Mtume alikuwa anapenda, kana yujibuhu tayammun, alikuwa Mtume anapenda sana kutanguliza mguu wa kulia katika kila kitu. Riwaya hii imegongana na riwaya nyingine ambayo inayosema Mtume alikuwa sallama anapenda kutanguliza mguu wa kulia katika kuchana, alikuwa anapenda kutanguliza kuliani kwake, yani mkono. Kule riwaya imesema alikuwa anapenda kutanguliza alikuwa anapenda kutanguliza kulia katika kila kitu, kulia imma mguu, kulia imma kushoto, yani iwe mkono au iwe mguu, kulia iwe imma mkono au imma iwe mguu, ni kulia. Sasa ukichukulia hii hadithi kwamba Mtume sallama alikuwa anapenda kutanguliza au ilikuwa inamnogea Mtume kutanguliza kulia katika kila kitu, itagongana. Je, wakati akiingia chooni? Sasa hadithi hizi ili tuzikusanye kwamba hii inasema Mtume alikuwa anapenda kutanguliza kulia katika kuchana nywele fi tarajulihi, Watanaulihi, na kuvaa viatu, watatahurihi, na kutawadha. Hii huku inasema alikuwa Mtume anapenda kutanguliza kulia katika kila kitu. Hii sasa kwa kuwa zimekutana hadithi mbili, tunaichukua hii hapa, na zikutana hadithi mbili kawaida inakuwa inaitwa taarud, zimegongana, lazima tuichukue mojawapo. Tunaichukua hii hapa iliyokuwa Mtume sallama alikuwa anapenda kutanguliza kulia katika nini? Katika kutawadha, katika kuchana nywele anaanza na kulia, na vile vile katika kuvaa viatu. Na hii ya huku ya kusema kwamba Mtume alikuwa anapenda kutanguliza kulia katika kila kitu, hii tunaifasiri au inafasiriwa kwa maana katika yale mambo ambayo kwamba yaliyokuwa mambo machafu ndio alikuwa anapenda kutanguliza Mtume sallama kushoto, ili hadithi zikae pamoja. Kwa hiyo Mtume katika mambo mazuri, kuingia msikitini mguu wa kulia, kutoka msalani mguu wa kulia, kuingia nyumbani mguu wa kulia. Lakini kinyume chake kuingia msalani kushoto, kuingia masokoni kushoto, wahakadha, kutoka nyumbani kushoto. Yani iko hivyo katika zile sehemu ambazo kwamba zisizokuwa nadhifu, sehemu za uchafu uchafu, Mtume alikuwa anatanguliza kushoto, na katika sehemu ambazo kwamba nadhifu za kheri anatanguliza kulia. Hapo hadithi mbili tutakuwa tumeziweka sehemu moja. Kwa hiyo katika miongoni mwa adabu, adabu ya 13, Mtume sallama alikuwa akitoka msalani, kana yuqaddimu, alikuwa anatanguliza rijlahu yusra, mguu wake wa kushoto. Anatanguliza mguu wa kushoto wa kutoka, akitoka anatoka na mguu wa kulia, akiingia anaingia na mguu wa kushoto. Kwa hiyo adabu ya 13, kutoka msalani mtu anatoka na mguu wake ule wa kulia, tofauti na kuingia. Na pale anapotoka anasema hivi haya maneno: ghufranaka ghufranaka ghufranaka, alhamdulillah. Adabu ya 14, alhamdulillah alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Anasema haya maneno, ghufranaka, msamaha wako, msamaha wako e Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, kila sifa njema miliki ya Mungu, namshukuru Mungu alladhi, ambaye kwamba adhhaba anni aladha, adhhaba anni aladha, ameniondoshia mimi kero. Kero gani hiyo? Kero haja ndogo, haja kubwa, ndo kero yenyewe ilikuwa inakusumbua, ulikuwa huna raha. Wa afani, na amenipa afya mimi baada ya kuondoka haja dogo, haja ndogo, na baada ya kuondoka haja kubwa. Ghufranaka ghufranaka, alhamdulillah alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Anatoka na ule mguu wake ambao ni mguu wake wa kulia. Vile vile katika miongoni mwa adabu hii ya 14, adabu ya 15, mtu akiingia mule msalani, alla yahmila ma fihi dhikrullah. Hii ni adabu ya msalani kabla hajatoka. Adabu ya 15, asichukue kitu ambacho kwamba ndani yake kile kitu limeandikwa jina la Mungu, asichukue. Kuchukua au kubeba haitakiwi. Kama atakuwa amefanya kwa dharau ni haramu kabisa. Akachukua labda pete yake. Ndio maana Mtume sallama, adabu katika adabu vile vile nayo adabu ya 16, kana sallama idha dakhala baita alkhala'i naza'a khatimahu. Kana sallallahu alaihi wasallam idha dakhala baita alkhala'i naza'a khatimahu. Mtume alikuwa akiingia msalani anavua pete yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu pete ya Mtume ilikuwa imeandikwa Allah alafu Rasulu halafu Muhammad, Allah Rasulu Muhammad. Kwa hiyo alla yahmila ma fihi dhikrullah, asibebe kitu ambacho kwamba ndani yake kuna utaji wa Mungu. Na ndio maana alikuwa Mtume anaivua pete yake. Kwa sababu gani? Kuna jina la Mungu. Haifai mtu kuingia msalani na kitu hiko. Pengine labda kuna wengine inawezekana mtu kofia yake imeandikwa jina la Mungu, imeandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim, je, asiingie nayo? Au inawezekana mtu mwingine sasa hivi zama zetu, wakati wetu, simu ndani yake kuna Qur'an, je, asiingie nayo? Hapana. Ataingia nayo kwa sababu ya kuogopa madhara, akhafu dhararain. Kwa sababu akisema kofia niichukue niache nje, wataichukua watu, atakao amepata madhara makubwa zaidi, bora angeingia nayo. Na akisema labda pete yake ile aichukue niiweke nje, vile vile atapata madhara. Sasa kwa kuogopa asije akapata madhara makubwa zaidi, akaibiwa kitu chake kama simu, kama kofia ambayo kwamba ina jina la Mungu ndani yake kuna utaji wa Mungu, basi bora akapata madhara yaliyokuwa hafifu mepesi, akaingia nayo kule msalani. Madhara haya ni bora mepesi kuliko madhara makubwa zaidi kuibiwa kile kitu. Kwa hiyo katika adabu, miongoni mwa adabu ya 16, akiingia msalani asichukue au asibebe kitu ambacho kwamba ndani yake kina utajo wa Mungu, alla yahmila ma fihi dhikrullahi ta'ala. Hizi ni adabu ambazo 16, adabu ambazo kwamba anatakiwa Muislamu, mimi na wewe Tuzifanye tukiingia msalani. Adabu hizi kama tulivyosema itakupelekea wewe ukawa na nuru. Nuru maana yake itakupelekea wewe ukapenda mambo mazuri. Nuru maana yake itakupelekea wewe ukapenda mambo mema. Nuru maana yake itakupelekea wewe ukapenda yale mambo ya kiucha Mungu, ucha Mungu. Ukitoka huko sasa, huku unatoka msalani, ndio unaenda kwenye adabu zingine za kutawadha, adabu alwudhu. Halaka ijayo sehemu ya pili insha Allah taala. Hii sehemu ya kwanza tutazungumzia kile kinachoitwa adabu katika adabu za kutawadha pamoja na mambo yake ya lazima. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.